Mpe microphone mkurugenzi.
Ni engineer.
Ni engineer.
Ndio.
La pili, mliingia nao mkataba
Waliingia mkataba na kamati ya shule.
na kamati ya shule.
Ndio.
Jambo la tatu, aliyekuwa anakagua ubora wakati kazi inafanyika ni nani?
Ni engineer.
Jambo la nne, kazi imefanyika mwaka gani?
Ilikuwa mwaka jana.
Mwezi wa ngapi?
Iliendelea kufanyika katika marekebisho mpaka kwenye mwezi wa 12.
Kwa kazi imekamilika lini?
Kazi imekamilika nafikiri ni Novemba, Disemba.
Novemba, Disemba.
Ndio.
Na kipindi chote hicho mlikuwa mnakagua ubora au mlikuwa mkagui?
Ubora ulikuwa unakaguliwa, lakini kwa sababu ya taasisi mbalimbali kupita na kutupa maelekezo, kwa hiyo ilibidi kazi irudiwe ili ikakaguliwe tena.
Na walirudia kazi.
Walirudia kazi.
Sasa hizo hela ambazo mmegundua ni halali yao, mmewalipa?
Bado hawajalipwa sababu zoezi la mwisho la ukaguzi limefanyika juzi. Na hivi jana walikuwa wanaandika certificate.
Hebu chukua microphone mzee.
Mheshimiwa Makonda, kwanza tunakushukuru kwa kuja Kateshi, maana imekuwa matumaini kwetu. Anachokeleza mkurugenzi ni tofauti. Hii hapa na certificate ya kuonyesha imetoka kwenye ofisi ya mhandisi ambayo kazi imekamilika mwezi wa 9 tarehe 19 mwaka jana, na hii certificate waliandaa kwa ajili ya kuendelea na malipo ilikuwa ni mwezi wa 11 tarehe 24, kwamba nitakuwa nilipo milioni 27. Toka kipindi hicho wamekaa kimya. Baada ya kusikia kuna ugeni unakuja kwako, ikafanya ukaguzi wa haraka haraka, nikaambiwa twende site ukague madirisha yako, ikaonekana changamoto, madirisha yako yana shida, haifai. Malalamiko yangu nishapeleka kwa mkuu wa wilaya muda mrefu, na ameshampa hata maelekezo siku moja, nakupa wiki moja, hakikisha mtu huyu amelipwa. Akasema sawa. Na kaa wiki moja nasubiria, ugeni wako ulikuwa unakaribia kuja, wakanipigia simu twende site mara moja tukakague madirisha yako yako chini ya kiwango, TAKUKURU amezuia silipe. Nimeenda TAKUKURU, TAKUKURU anasema sasa sijazuia malipo yote. Lakini mwisho wa siku kinachofanyika hapa, kinachoonekana kule shuleni kule ni kwamba hela zimeisha. Kwa hiyo inachoonekana hapa mkurugenzi anakosa majibu ya kunilipa mimi hela, kila kipindi wananizungusha. Nimeenda ofisi zote nazunguka tu nahangaika. Certificate hii hapa kuonyesha mwisho wa siku imekaguliwa na ofisi ya mhandisi.
Haya, hebu chukua hiyo certificate usome. Kwanza kama mkurugenzi, hebu iangalie afu tuambie hiyo karatasi ni sahihi au imetengenezwa?
Hii iko sahihi kwa wakati ule.
Asi tunapima chama chetu, si ndio? Tunapima kuona huduma mnayoipata na wale wanaotoa huduma. Kwa hiyo certificate ni sahihi kwa wakati.
Kwa wakati ule,
Haya, wewe una nyaraka yoyote ya kumwandikia kwamba pamoja na certificate hii tuliyokuandikia, kwanza hakuna certificate inayotoka bila kujiridhisha. Yaani huwezi kuniambia ilikuwa sahihi kwa wakati ule. Maana yake mlimpaje bila kufanya uchunguzi wa kudhibiti na kuona ubora wa hiyo kazi yenyewe?
Mheshimiwa Mwenezi, baada ya certificate hii kuandikwa, kabla hatujafanya malipo, taasisi, ofisi ya Rais TAMISEMI, ofisi ya Ikulu Rais, walipita muda baadaye kidogo kabla hatujalipa.
Ngoja kwanza, unajua, ngoja kwambie, usinipige mimi mkwala hapa. Unajua unataja maofisi ya rais, ofisi, usinipige mkwala hapa. Mimi ndio msemaji wake. Bosi wa nchi hii, mimi ndio natoa kauli kwa niaba yake kwa chama hiki.